Uinuliwe Mkombozi. Nani kama wewe, ewe Mungu uliyetupenda? Upendo wako ni wa pekee tena ni wa milele. Ninakuinua mara ya tena, ninakutukuza na kukushukuru. Asante Baba kwa neema yako. Asante Baba kwa upendo wako. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe. Asante kwa yote, asante kwa upendo, asante kwa neema. Na kutukuza na kuinua. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe wapendwa. Kama kawaida yetu tunaamka na Bwana kwa kipindi chetu cha Amka na Bwana pamoja na ndugu yenu mpendwa Apostle Simon Claude. Sina mengi leo ya kusema, bali ya kukutia moyo usivunjike moyo. Endelea kutembea na Mungu, kumwamini na kumtegemea. Kuamini ni kwamba hakuna linalomshinda, kumtegemea ni kwamba kila kitu chatoka kwake na maisha yako yanalindwa naye. Wewe unayenisikiliza, Mungu wangu akuinue tena akubariki. Bila kukawia, tusome kitabu cha Marko sura yake ya 10 mstari wa 13 hadi ule wa 15. Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwaziwie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amin nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa. Nisikilizeni wapendwa, leo nilitaka uchukue tafakari, uige mtoto mdogo, ujifunze kwa mtoto mdogo, utazame. Hebu chukua muda, angalia mtoto mdogo, jifunze kwake, tazama anavyoishi na wengine. Mtoto mdogo anaweza akapigwa jiwe na mwenzake, jino likadondoka chini, damu zikamiminika, wazazi wakatupiana maneno, aidha wazazi mpaka wakagombana. Lakini unaweza ukashangaa muda mchache tu yule mtoto na yule mwingine wamekumbatiana, wameshikanana mikono, wanacheza tena, wanacheka. Ina maana Yesu alionyesha roho ya ufalme ni kama mtoto mdogo, mtu mwenye kuweza kusamehe na akasahau, mtu mwenye kuweza kusikia kwamba hana aibu ya kumsogelea yule aliyemkosea na wakarudia undugu. Mtoto mdogo huwa usahau mapema yale mabaya. Mtoto mdogo humpenda yule anayemjali, yule anayemtetea, yule anayemshughulikia. Huwa mtoto mdogo ukimhudumia sana anatia moyo kwako. Kwa hiyo Yesu anaonesha kwa nini ufalme wa Mungu unatushinda kumaintain, ni kwa kuwa tunaushika kama watu wazima. Moja, kama watu tumeyajua sana ya Mungu. Pili, tunajifanya tuna hekima kubwa kuliko hata muumbaji. Wengine tunayachunguza mambo ya kimungu mwilini, lakini mtoto mdogo lile asiloelewa anauliza wazazi. Linaweza kuwa linatia aibu au la kawaida, bali kwa kuwa haelewi anauliza. Watu wengi ndani ya ufalme wamejaa na maswali, lakini anasema nikiuliza watanicheka. Si heri uchekwe, lakini upate ufahamu. Kwa Biblia inasema watu wangu huangamia kwa kukosa maarifa. Mtu mwingine anaogopa kutubu kwa kuwa anajua ataaibika, lakini mtoto mdogo anaweza akajinyea au akajikojolea akaja kusema mama, Ona hiki hapa, ona hili hapa. Yaani yuko flexible, anakuja bila aibu yoyote kwa mzazi, juu anajua mzazi atamtengeneza. Basi tunapomsogelea Mungu, acha tuwe kama watoto wadogo. Tukiwa mbele za Mungu, tumuoneshe Mungu bado tunamhitaji zaidi tulivyomwona jana. Tunamhitaji zaidi ya jinsi tulivyomwona alivyotenda jana. Hey Mungu, nakuhitaji zaidi ya jana. Jesus, hallelujah. Basi Yesu alionyesha mfano wa kuiga. Hata wewe ukiwa na mtoto unaweza ukamcharaza, lakini akakusogelea tena akakuita mzazi na akafurahia. Lakini wengi tukipigika, tukipata shida, makosa yote na kumlaumu tunayatia kwa Mungu. Lakini kumbuka, Mungu ni Baba, anatupenda zaidi ya hayo tunavyofikiria. Sometime yanatokea mambo, lakini hayo mambo yanayotokea unakuta anayeandaa ni Mungu, na huyo Mungu anayeandaa ana kusudi jema, labda kukuepusha na balaa, labda anaona ukiingia katika hali hii kuna jambo fulani linaweza likatokea. Mungu anaweza akaacha biashara ikaporomoka, ukafikiria amekukataa, lakini Mungu anaona kuna pesa zinaendelea kuja, na hizo pesa zitasababisha waizi waje wakutafute na bunduki wakuue. Mungu akaacha kwanza ziporomoke, ili idea ya waizi kuja kukuvamia au majambazi iondoke na waondoke, ili kesho tena akuinue vizuri. Basi kwa kila jambo linalokuja lipokee kama mtoto mdogo, na neema ya Mungu itaendelea kukutendea na kukuonekania. Ninaomba Mungu akutie moyo. Ninaomba Mungu akupe moyo wa nyama, asikupe moyo wa jiwe. Mtu mwenye moyo wa jiwe hakubali makosa. Mtu mwenye moyo wa jiwe hakubali kutubu. Mtu mwenye moyo wa jiwe hakubali kunyenyekea na kubadilika. Mungu akupe moyo wa nyama. Mungu akupe kureact kama mtoto mdogo. Mungu awe na wewe popote. Mungu ajitukuze. Mungu aonekane kwako. Mpendwa, jiombee, jiombee, uwe na kiu tena, msogelee Mungu. Yawezekana jana umerudi nyuma, juzi umerudi nyuma, lakini Mungu anakutaka uanze safari naye. Ana mpango mzuri na wewe. Ubarikiwe popote uliwepo. Hayo magonjwa, nguvu ya Mungu ikayaguse na upate uponyaji. Hiyo shida na ikaondoke, uitafute uikose. Mungu aintervene ndani ya historia yako na situation uliwemo. Mungu alete jibu. Mbarikiwe shambani, mbarikiwe kazini, mbarikiwe kwenye business zenu. Watoto wenu walindwe na Mungu. Neema ya Mungu endelee kudhihirika kwenu katika jina lipitalo majina yote la Mfalme wa Falme Yesu naomba. Endelea kuomba na wewe. Amen.